Vijana tayari wameshabadili muondoko sasa. Wanatembea ule mwendo ambao sori unaiacha unaondoka na kiatu. Ni mwendo ambao unaweza kukuta magazini imeanguka chini, umeondoka peke yako. Huo unaitwa ni mwendo wa haraka. Kama unavyokwisha kuwaona wale vijana hawa wenye rangi ya msituni msituni, shanyanyua kiatu sasa hivi. Watapita tena hapa. Wananchi, paredi linapopita mbele ya mgeni rasmi tunahitaji tusimame wote kama unavyowaona, basi tusimame tujifundisheni utii. Majeshi yanapopita mbele ya mgeni rasmi ni kwa ajili ya kutoa salamu, watu wote tunatakiwa tusimame kwa ajili ya kupokea hiyo salamu. Paredi hili nimekuambia litapita tena mbele ya mgeni rasmi na mwendo ule mkali sana unaitwa mwendo wa haraka, mwendo ambao utaviona kofia zimeanguka chini, mkando umeusahau, inatoka soksi inabakia sori. Huo ndio mwendo wa haraka. Wakati wengine bunduki na kuanguka inabaki na magazini mkononi, sijui inakuwaje, lakini huo ndio mwendo wa haraka, na ni mwendo mzuri sana kwa sababu unafika kwa muda mchache. Ni mwendo ambao unahitaji nguvu na ukakamavu wa hali ya juu. Intake hii ya 17 ambayo imeandaliwa na Lieutenant Colonel Tungaraza akiwa na kikosi kizima cha watu wasiopungua 5. Leo ndio tarehe hii ya 7, intake ya 17. Watamuomba mheshimiwa mgeni rasmi ni basi kama ataridhia aweze kutuhitimishia mafunzo yetu haya leo. Kama atakuwa ameridhia, amesema vijana wamewiva, mgeni rasmi basi baada ya muda si mfupi atakubaliana nasi aweze kutufungia mafunzo haya. Haya, huu ni muundo wakati hali ya amani imeshachafuka, watu wanakaa hivi katika viwanja vya medani. Viwanja vya medani ni viwanja vya vita.
Mama juu. Hali ya uwanja kama inavyoonekana. Mwelekeo wetu ni gani? Mpaka ni ulinzi. Kuna kwetu kuna msikiti, kushoto kuna majengo. Ninapotaka kupiga adui, right watawala kushoto, mbele watawala kulia, section wazi.
Hapo risasi imelia, imepigwa, watu wamelala chini tayari, wanashambulia.
Endelea mapigo. Hivyo, tuko salama, tuko mbele. Tuko salama, endelea mapigo. Endelea mapigo. Hivyo, tuko salama. Hatua kwenda mbele. Akili. Section, mama juu. Section, chuma singe. Section, tuko mbele. Section fire. Section, tuko mbele. Section fire. Section, tuko mbele. Section fire. Section go.
Yes, sasa wameamua kuchaji, wanaenda kumchakaza adui hadi kituo cha mwisho kabisa. Yeah. Wamekuja hapo
Rifle namba 2, rifle namba 4, amerejea adui nyuma.
kwenda kuangalia kama kuna adui amebaki yoyote ili tuweze kummalizia kabisa. Huko alikotoka wamemchaji adui, amemalizika tikitiki, hakuna kitu. Kama kuchaji hadi dakika ya mwisho, wamerudi sasa kuja kujijenga katika muundo wao ili kuweza kuangalia kile kitakachoweza kujiri. Mkuu wa mapigano anaendelea na taratibu zake.
It was.
Anaondoka katika mwondoko ule wa zigizaga, anakwenda kutake pose. Kwa sasa anagawa mipaka ya ulinzi. Tunapokuwa katika viwanja vya medani, baada ya kumaliza mapigano lazima tujilinde. Linda kwa kugawa mipaka. Kwa hiyo anamuonyesha wewe mpaka wako kati ya hapa hadi hapa, unahakikisha tokoi adui wala apiti adui. Kwa hiyo amegawa hiyo mipaka, anaendelea kugawa mwanzo hadi mwisho. Kumwelekeza mtu mpaka wako kati ya hapa hadi hapa, unapaona paona, ameshaweka silaha juu tayari, hakuna kitakachokatisha mbele. Hii hapa ni hali tukiwa katika viwanja vya medani, katika viwanja vile vya vita. Sasa tumeshamchakaza adui, tumemfikisha mwisho, tumechaji, tumehakikisha nyuma hakuna aliyebaki, watu wote wamefariki. Tuliobaki hapo mbele tumejijenga, tunagawa mipaka kwa kuendelea kujilinda kwamba hakitopita kitu tena mbele yetu. Kinachokuja chochote kitakuwa kimefikia hatma. Watu ndo jeshi ndo linakaa kwenye muundo huo, limegawa mipaka, kila mmoja amechukua mipaka yake vizuri, na yule anarudi kwenda kujipanga katika eneo lake. Muondoko ni wa zigizaga. Humo jeshini kuna miondoko mingi, kuna miondoko ya kishetani, yote utayaona humu leo. Mtu anaondoka kama shetani, wala humtambui kama binadamu.
2IC. Mbili namba 1. Mbili namba 2. Haipo namba 1. Haipo namba 2. Haipo namba 3. Haipo namba 4. Haipo namba 5.
Kuna mtu ameishiwa njugu, yani risasi zimeisha katika mapigano.
Section. Kwanza mimi.
Anasema mkuu wa mapigano anasema nifuate makofi kwa tafadhali. Ukiona hii, umeona pale kofia zimevuka katika viwanja vya medani, ndugu yangu, hali inapobadilika inakuwa ni hali ngumu kidogo, tofauti na unavyofikiria wewe. Hiyo amekuonyesha kama mchezo tu kidogo, lakini hivyo ndio hali halisi inavyokuwa katika vile viwanja vya medani. Unakuta blade inalala kulia, rifle inalala kushoto, ni vitendo vya haraka sana unavyoviona.
Sema gani? Weka. Tulia.
Mkuu wao sasa anakuja mbele ya mgeni rasmi hapa, anasema nilikuja kimya kimya, lakini sasa pigele
Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa ndio mwisho wa maonyesho yetu ya kwata section.
Battle
Section Beto TV. Naomba kibali cha kutoa kikundi nje ya uwanja, Mheshimiwa mgeni rasmi.
ruhusiwa kutoa paredi leo uwanjani, anakimbia nayo tena mwendo wa nyakua nyakua, ule sio mchezo. Anaomba sasa kibali, ameshapewa cha kutoa mapigano haya section battle drill. Baada ya mapigano haya.